Eva Film Production.
Vipi?
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo? Umeshakula?
Ndiyo, nimekula ugali na kachumbari.
Ugali na kachumbari?
Mama, usilie. Najua kinachokuliza. Najua kinachokuumiza moyoni mwako. Ila sitaki uwe hivyo. Baba akikuona lazima atakugombeza tu.
Mwanangu, wala silii. Mimi wala silii mwanangu, mbona niko sawa tu.
Mbona hujalala mdogo wangu? Haya, panda kitandani nikufunike na shuka ulale. Mishikaki ya nyama ya kuku.
Baba alitupeleka kule mjini kula. Nilitaka kukufichia kingi ila nilimwogopa baba. Naomba unisamehe dada yangu.
Hujanikosea na hutakiwi kuniomba msamaha. Ila usiendelee kunifichia vitu mdogo wangu. Kwani baba akijua atakasirika na anaweza kutuchapa wote.
Bora baba anichape kuliko mimi kula vitu vizuri na nikakunyima wewe dada yangu.
Sawa mdogo wangu, ila kufanya hivyo ni vibaya, unamkosea Mungu na baba. Ipo siku nami baba atanichukua tu.
Kama mimi namkosea Mungu na baba pia, basi baba naye anamkosea Mungu na wewe.
Asante mdogo wangu.
Ah. Niko full rafiki yangu. Yaani ile mishikaki sio mchezo bana. Eh? Bwana Yohana anajua kutengeneza shawarma. Ah! Bwana nipige shawarma sio mchezo. Ah, yule mtoto muone kama alivyo tu. Ah! Anatengeneza mshikaki wa kuku vile. Maana nimegonga mshikaki mke wangu na wewe, uko vizuri. Unajua kugonga mshikaki wa kuku. Maana mpaka mtoto Yohana anaanza bwana, vipi bwana? Shemeji bwana, mbona anapiga sana yameelewa na wewe unapenda sana nyama hizi. Maana hata hizi nguo kuvua na shinda mke wangu. Tamani hata nikwambia univue. Mama. Vipi?
Na nini? Basi hujapenda tulivyorudi, sio? Ulikuwa unataka tuendelee kukaa kule kule. Ah, mama. Tunakaa kule tunarudi. Sasa tena unachukia kurudi? Turudishe mtoto bwana mapema naye aje kupumzika. Sasa tena shida hapo iko wapi mke wangu? Kwa nataka tuendelee tukae kule kule.
Mume wangu, hivi kweli kwa nini unapenda kuniwekea matabaka kwenye familia yangu? Kwa nini unaniwekea matabaka kwa watoto wangu? Kwa nini?
Sasa matabaka siweki mimi. Mke wangu, wewe ndio unaweka matabaka. Kama ungekuwa hutaki hivyo basi ungewazaa wakiwa mapacha. Lakini huyu umemzaa Zaituni, umemzaa wakati huu, Mahani umemzaa wakati huu. Huoni kama ndio matabaka umeweka? Sasa hapo wewe umeweka matabaka mwenyewe unakuja kunisingizia mimi naweka matabaka mke wangu. Ah, mama, mbona hivi? Hebu achana na hizo habari bwana. Mimi nilikuwa najua sasa hivi tena tumeshapamba, tunarudi kuja kusherehekea, tunakuja kuzungumza masuala ya watoto sijui nini. Ah.
Hivi wewe unaona unachokifanya ni kizuri? Tumeondoka na Zaituni, tumemwacha Mahani. Ina maana yeye hana haki? Na yeye ni mtoto kama watoto wengine. Kwa nini tunafanya hivi? Sitaki uniwekee matabaka kwa watoto wangu. Wale wote ni watoto wangu, wana haki sawa. Nimewalaza kwenye tumbo langu miezi 9. Kwa hiyo sitaki.
Sasa hapo matabaka yako wapi hapo mke wangu hapo? Eh? Mtoto tumemwacha hapa nyumbani. Vyakula ndani vipo na tumemwambia apike na tumemkuta mtoto anakula. Sasa shida hapo iko wapi?
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa astahili kwenda huko.
Ah, usiishi hivyo bwana na wewe mke wangu bwana. Usifanye kila kitu matabaka hapo matabaka yako wapi? Tungekuwa tumeondoka, tumefunga milango, tumemwambia ondoka, abaki nje. Sema hayo matabaka mke wangu, lakini mtoto yupo ndani ya nyumba. Chakula kipo ndani, amepika, eh? Mtoto amekula, tumekuta anakula. Sasa shida hapo iko wapi mke wangu bwana? Hebu acheza habari bwana. Tena.
Niache bwana.
Sasa hii ndio 50 kwa 50 jamani.
Mume wangu, wewe ni mtu wa dini, tena unajua dini vizuri na unaswali. Hivi hata dini ndio inavyosema hivi? Dini inasema kwamba kawabague watoto wako?
Achana na mambo mengine kusingizia katika dini. Wewe unafuatilia dini wewe? Maana vitu hivi unaviweka katika dini, hivyo kwani 50 50 ipo katika dini? 50 kwa 50 ipo katika dini? Kwa sasa usio unavisingizia vitu vingine katika dini mwanamke wangu. Wewe juzi tu nimekwambia kama unafuatilia dini. Juzi nimekwambia tu mke wangu mimi nataka nioe mke wa pili. Kanikaba hapa hiki. Sasa nimekwambia dini, mambo mengine unataka katika dini, mambo mengine unataka katika dini. Usipende kutolea mifano vitu vya dini na hivi vitu ambavyo havina msingi vya maisha yetu ya kawaida mwanamke wangu, eh? Hebu nivue socks bwana. Kwa socks basi. Vipi?
Unanipa shati linabana hivi.
Punguza utundu jikoni.
Nikipunguza pia utasema.
Mambo ya jikoni haya.
Haya. Hapo tayari.
Asante. Sasa pesa nimekuachia zile. Ukamlipia school fees Zaituni na school bus. Sawa?
Sawa mume wangu. Lakini vipi kuhusu Mahani? Maana ni wiki ya pili sasa hivi haendi shule. Viatu vimekatika soli. Tunafanyaje?
Sasa ina maana kwamba unaona mimi sina kumbukumbu, si ndio?
Sasa yote yanatoka wapi?
Mimi sina pesa. Kama ningekuwa na pesa ningekwambia kamlipie Zaituni school fees na school bus na hizi kanunue viatu. Ina maana unaona mimi sijielewi, si ndio? Mimi sikumbuki. Mimi pesa sina. Subiri mpaka mwisho wa mwezi ujao, nikipata pesa nitakupa ukamnunulie.
Mume wangu. Kweli mtoto asiende shule mpaka mwisho wa mwezi kweli? Hivyo viatu vinagharimu shilingi ngapi?
Viatu mimi ninavyo.
Nipe.
Yes, chukua viatu vyangu vile pale mvalishe mtoto, mimi nimeangalia mguu wake na mguu wangu unafanana kabisa. Avae.
Hivi kweli kiatu cha kwako wewe mguu na uona mimi ndo akavae Mahani kweli?
Kwa hiyo sivae.
Aende navyo shule kweli?
Afu mama, sikiza nikwambie. Acha kumdekeza huyo mtoto. Maana wewe umekaa tu kuangalia tu. Mara hiki, mara hiki, mara viatu. Sasa viatu vimeisha soli tu. Viatu kama vimeisha soli sasa, si basi avae tu, kwani vimefunuka huku juu? Juu si kumefunika. Achukue kamba azingilize katika mguu avae aende shule. Mimi wakati nasoma shule kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, niko naenda shule tu peku peku bila viatu. Sasa shida iko wapi? Kwani elimu inaingia katika viatu? Elimu inaingia kichwani mama.
Kama mtoto bongo lala bongo lala, hata akivaa viatu mpaka hapa hivi, avae sukuna. Kama akili hamna hamna tu.
Nimetaka kumpeleka Mahani kwa bibi yake, lakini mume wangu amekataa. Sasa Mahani ataendelea kuumia hivi mpaka lini? Leo nipo hai, anaishi katika mazingira magumu kiasi hiki. Je, nikifa itakuwaje? Kiukweli mimi sijui nini cha kufanya, bali namwachia Mwenyezi Mungu, ndiye muweza wa kila jambo. Kwani Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kilema kisha akakunyima mwendo. Ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Mwanangu, mbona tangu umerudi kutoka shule na kuona huna furaha kabisa? Nini kimekusibu?
Hakuna kitu chochote mama, mbona niko sawa tu.
Mahani binti yangu, mimi ni mama yako. Usiponiambia mimi, unategemea nani mwingine utaenda kumwambia zaidi yangu?
Hata nikikwambia ni kazi bure tu, maana humu ndani ya hii nyumba mimi sio mtoto, bali ni kama mnyama.
Usiseme hivyo, ni dhambi. Wewe ni mtoto unayependwa na wazazi wote wawili. Sawa mama?
Angalia mkono wangu mama. Leo ni siku ya nne mwalimu ananichapa kwa sababu ya kwenda shule na viatu vibovu, wakati baba yangu ni mtu mwenye uwezo. Mimi najua wewe na baba hamnipendi, ila basi.
Dada, umepatwa na kitu gani? Unaumwa? Niambie basi ili nijue umepatwa na kitu gani. Dada, wewe si ndio uliokuwa ukiniambia kuwa watu wanaoshirikiana kwenye matatizo na furaha ndio watu bora mbele ya Mungu?
Leo ni siku ya pili mwalimu ananichapa tena kwenye mkono huu huu, eti kwa sababu naenda shule na viatu vibovu. Mimi sina hela ya kununua viatu, baba na mama hawajaninunulia. Kwa nini sasa mwalimu ananichapa? Kosa langu lipo wapi mdogo wangu?
Mwanangu, mbona unalia? Dada yako amekupiga? Niambie amekuumiza wapi ili niende nikamchape.
Ni bora dada angenipiga ningekuwa na amani. Unataka ukamchape dada bila kosa lolote alilolifanya?
Mwanangu, nini kilichotokea mpaka unaongea unalia? Niambie mwanangu, niambie kipenzi changu, sawa?
Mama, Kweli unashindwa kumnunulia dada viatu vya shule mpaka anapigwa shuleni? Kwa nini msingepigwa nyie ambao hamtaki kununua viatu?
Baba yako ameniambia atamnunulia leo akiwa anatoka kazini. Sawa mama?
Asipomnunulia mimi kesho sitaenda shule. Unajua kwa nini mama?
Kwa nini mpaka usiende shule mwanangu? Baba yako atachukia na atakupiga wewe na dada yako.
Mama, adui mkubwa wa mtu ni upweke wake mwenyewe, na mimi sitaweza kumwacha dada awe na upweke. Nipo tayari kwa lolote mama.
Mume wangu, leo Mahani ameenda shule amechapwa tena. Hivi hivi viatu vimekuwa ni tatizo kubwa sana kumnunulia kweli?
Kwa hiyo umetoka huko tunakuja kuzungumza swala la viatu. Hivi mazungumzo yako wewe uangalie sehemu gani ya kuongea mke wangu eh? Hii sio sehemu ya kuzungumza masuala ya viatu, masuala ya watoto. Hii ni sehemu ya mawada bwana. Hii ni sehemu ya kuja kunitoa mimi stress. Lakini wewe ndio unakuja kuniongeza stress. Hii ni sawa kweli jamani? Hivi nikuuliza kitu mke wangu.
Uliza.
Wewe umefundwa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio mafundo ambayo ulikuwa umepewa, si ndio?
Ah, Mungu we. Hivi kufundwa na hiki ninachokiongelea mimi hapa vinahusiana vipi?
Wewe mama wa aina gani wewe? Wewe mama kabisa wewe unajielewa wewe mama wa aina gani?
Mimi ni mama wa watoto hawa wawili, tena ninaiwalea watoto wangu vyema, upo kwa maadili yote, tena bila hata kuwabagua. Upo hapo baba? Nisikilize mume wangu, sio kwamba labda mimi napenda sana kulalamika au namtetea Mahani, sio hivyo. Taarifa iliyopo ni hivi, Zaituni leo amesema hivi, kama dada yake hatanunuliwa viatu, basi yeye kesho haendi shule.
Wewe umezungumza naye vipi mtoto mpaka anaongea maneno kama hayo sasa? Kwa umeenda umemfundisha fundisha haja ongee maneno maneno, si ndio?
Mimi niongee vipi usi? Au mimi naweza nikamfundisha kitu gani? Sijamfundisha, sijamtuma wala sijamwagiza. Yeye anaona dada yake alivyoumia.
Haya basi, yameisha. Mimi nitakupa hiyo hela kesho uende ukanunue hivyo viatu. Au nikupe hela kabisa.
Nipe.
Nenda kachukua pale katika suruali yangu. Na nenda kachukua umuonyeshe kabisa Zaituni kwamba baba ametoa pesa ya kumnunulia dada viatu ili kesho aende shule mtoto. Mimi sitaki mambo hayo mambo korofi korofi.
Wala hamna hata ukorofi tena hapo, umeyamaliza. Naenda huko.
Sema wewe nao unakuwa vibaya.
Kwa vibaya hivi. Maha, nimeongea na baba yako, kesho atakununulia viatu. Hivyo usiende shule, mimi nitaenda kuombea ruhusa mpaka kesho kutwa. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Na wewe Zaituni, kesho uende shule. Elimu ndio ufunguo wa maisha yako, itakuja kusaidia baadaye. Sawa mama?
Sawa mama.
Lala sasa, tutaonana kesho. Sogea huku. Usiku mwema. Haya. Wewe amka bwana. Ah.
Vipi? Amekubali kwenda shule kweli?
Akubali? Amekataa. Ah, nakutania bwana mume wangu. Amekubali.
Kwa hiyo umenifanya mimi mtu wa kunitania, si ndio?
Wewe ni mume wangu, kwa nini sikutanie?
Wewe una tabia mbaya nakwambia. Wewe una tabia mbaya kabisa. Yaani mimi unanifanya mimi mtani wako mimi. Na wewe ndio umemrithisha huyu mtoto tabia mbaya. Huyu Mahani huyu, wewe ndio umemrithisha tabia mbaya.
Na yeye ndo anamfundisha tabia mbaya hadi nani Zaituni. Zaituni mtoto wangu mimi ukataa kwenda shule mimi. Mtoto wangu mimi, mtoto kwanza ana akili, ametulia, anasoma shule nzuri, anasoma shule ya gharama, anapelekwa na school bus, alafu akatae kwenda shule. Shule yake haina stress yote ya kumsababisha akatae kwenda kusoma. Huyu Mahani huyu ndo anamfundisha mdogo wake kukataa kwenda shule. Mimi nakwambia, na hii tabia umemrithisha wewe. Wewe ndo umerithi hii tabia kutoka kwako. Ni mwanamke mbaya sana wewe. Alafu unashindwa kuniambia tu moja kwa moja mtoto amekubali au vipi? Unakuja unaletea maneno maneno mimi hapa yasiokuwa na msingi, yasiokuwa na maana bwana. Mimi sipendi bwana hivyo vitu vyako nimekwambia.
Mume wangu, samahani. Tena samahani sana. Nakuheshimu. Nakuheshimu. Nakuheshimu mume wangu. Nimerudia mara hizi mara tatu. Usitake tuvunjiane heshima. Kwa hiyo hivi wewe unadhani mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kumfundisha watoto wangu tabia mbaya? Wale ni watoto wangu, wamelala kwenye tumbo langu mimi. Wala hata siwezi kuwabagua. Viatu vyenyewe umenunua kwa mbinde. Alafu sasa hivi bado tena unalalamika Zaituni, na maana Zaituni mndani akisema kwamba leo mle, watu tunakula. Akisema leo hakuna kula, unaweka hela yako mfukoni unaondoka zako.
Nyesi mlitaka 50 kwa 50. Ndio hiyo sasa. Sisi tushakubaliana wewe unalia mkubwa mimi nalia mdogo. Na sasa ukiangalia sasa hivi tunaongozwa na rais mwanamke. Tayari mshapata. Basi kama unaona haiwezekani basi iwe basi mimi wewe 50 mimi 70.
Hivi wewe mbona unapenda sana kuchukulia mambo kirahisi? Wewe hapo, wewe ndio unaileta matabaka humu ndani. Yaani wewe unabagua watoto. Hebu niambie. Zaituni anasoma shule ya hela. Anakuja na anafuatwa na gari, anarudishwa na gari. Tena yeye ada ya shule unamlipia tena kupitia benki. Niambie. Mahani anasoma shule gani? Kayumba. Tena nguo za shule ana pea hizi, pea mbili, viatu pea moja. Hiyo moja yenyewe kuinunua kwa mbinde. Nguo kushona mpaka nipige mikelele humu ndani ndio ununue nguo. Alafu sasa hivi unaniambia kwamba mtoto avae, angalia uungu wako. Na maana ni wapi na wapi viatu vyako vikamtosha yeye. Kama sio ubaguzi huo ni kitu gani? Wale ni watoto, ni watoto wako. Nyie ndo wazazi mnaoweka matabaka, mnatusingizia sisi wanawake. Hii 50 na 70 vinakuja vipi? Kwa hiyo wewe unataka umlee huyu, mimi nimlee huyu. Kwa sababu gani? Hatukuandikishiana mkataba wala hatuna makubaliano yoyote yale. Kwa hiyo usifanye mimi nikawabagua watoto wangu. Samahani. Kama wewe unaona matabaka ni sawa, wewe endelea kuwa na matabaka yako. Niruhusu mimi kuanzia kesho asubuhi kukicha tu niondoke nikatafute kazi. Haijalishi nitapata kazi gani, hata kazi ya baa mimi ya kubeba tray hivi naweza nikafanya ili nimlee mtoto wangu.
Wewe umekosa maneno ya kuongea.
Sio nimekosa maneno. Sasa kati yangu mimi na wewe nani mbaguzi?
No, mimi nasikia usingizi na niondolea maneno yako.
Tunakuwa na mifumo dume tu.
Na karibu.
Asante shangazi. Shangazi, mimi na ujio wangu hapa ni kuhusu familia yangu. Kiukweli niseme kwamba labda nimekuwa msiri sana, lakini mwisho wa siku wewe ni mzazi wangu. Shida ninazozipitia mimi wewe ndo wa kunisaidia. Shangazi, mume wangu kabadilika sana. Mume wangu anabagua watoto. Kiukweli ni kitu ambacho kinaniumiza.
Haya mambo yameanza lini? Maana familia yako ninaifahamu, nakufahamu wewe, mumeo na watoto wako na maisha yenu pale nyumbani, sio kwa kuambiwa, ninaona mwenyewe. Sasa matatizo haya yameanza lini?
Shangazi, yaani mume wangu wakiwepo watu anageukia upande mwingine, anajifanya kwamba anampenda sana mtoto, lakini wakiondoka matabaka yanaanza vile vile. Kiukweli kitu kinaniumiza sana.
Umeongea na mumeo?
Nishaongea naye sana.
Nimeongea naye sana shangazi, lakini anawabagua watoto. Kwa nini anachagua watoto? Ile ni damu yake, wale ni wanangu mimi shangazi. Mimi sitokubali watoto wangu wawekewe matabaka.
Mimi labda nikushauri kitu kimoja. Hebu ongea na Mahani, ongea naye, na kabla hujaongea naye muandae kwanza, kwa sababu ukikosea tu itatokea tatizo kubwa zaidi, na wewe ndio utaonekana ndio chanzo kuharibu familia yako.
Shangazi, wewe unaujua ukweli kuhusu mimi na Mahani. Alafu yule bado mtoto mdogo, anawezaje kuyamudu haya maumivu? Anaweza kuyabeba vipi haya maumivu ninayoyapitia mimi? Namuonea huruma mtoto wangu.
Ndio maana kusema muandae kwanza, muandae kwanza.
Nawezaje?
Unaweza, wewe ni mama, mama anaweza, mama anaweza kabisa, mama anaweza magumu yote.
Mahani binti yangu, samahani sana kwa yale nitakayokuambia leo. Najua nimeubeba mzigo mzito ambapo sijui hata naenda kuutoa wapi. Samahani sana kwa hilo mwanangu. Wewe ni mdogo sana, hutakiwi kulijua hili, lakini sina namna. Unajua mimi nakupenda sana mwanangu. Unajua kwa nini nakupenda? Kwa sababu wewe ni mtoto wangu.
Nimekuelewa vyote ulivyoniambia. Kuanzia leo sitojisikia vibaya na sitakuwa mpweke kwa kuwa umeshaniambia ukweli.
Nisamehe mwanangu, samahani. Nisamehe mwanangu, nisamehe. Nisamehe Mahani. Sawa mwanangu. Mwanangu, toka umefika hapa nakuona uko kimya sana na unaonekana kama unaumwa. Nini kinachokusumbua mwanangu?
Mama, mimi siumwi, nipo sawa.
Kama yupo mtu ambaye amekukera, niambie mdogo wangu, au mimi nimekukera?
Usiseme hivyo dada, wala hujanikera dada yangu.
Sasa au na hakuna mtu yeyote yule ambaye amekukera. Tatizo nini mwanangu?
Mama, mimi nina mawazo yangu, sitaki kuongeaongea na mtu.